Kwa ajili ya kutetea timu yetu, na sisi tupo kwa ajili ya kushangilia timu yetu, na sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha Dar es Salaam Young Africa tunavuka kwenye hii hatua ya nini ya tu kwa kishindo. Yani niko na kaka kwa sababu yeye ni professional na anaelewa pia jinsi ilivyo. Sisi kama nilivyozungumza awali, sisi tunabezwa kwa sababu ukiangalia kiupande fulani kuna watu wapo kwa ajili ya kuharibu brand ya Yanga, lakini naweza nikasema kitu kimoja kama nilivyosema awali, tunahakikisha kesho midomo michafu, midomo yenye maji maji ambayo hayaeleweki, midomo ambayo yanilio, kesho mnakuja kuangalia boli sambusa nyama nyama. Nimesema mtu ukifanya hivi, nisikilize ngombe kitu kimoja.
Hawakutishi wale wachezaji, hawakutishi.
Kama ukiangalia Yanga kuna wachezaji karibia 9 kucheza, sio kama wengine kwa majeruhi, isipokuwa tulikuwa kipimo cha nini? Kipimo cha imani. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nikasemaje, kama ukiangalia kwenye place ya leo, kocha wao na kapteni wao walikuwa ni dhoho. Yaani ni watu ambao unaona kabisa hawajiamini. Kwa nini? Kwanza akiangalia kishindo cha waandishi waliokuja kwa wingi, akiangalia mashabiki ambao tumekuja kwa wingi, ambao wenye hamasa ya kutosha. Sasa kwa umati ule taifa, mashabiki zaidi ya ngapi mara? 65,000. Hebu niambie.
Mtajaza uwanja?
Of course lazima kujaza, kwa sababu hebu niambie mwenyewe mkurugenzi, mwenyewe engineer mwenyewe, nani GSM mwenyewe kanua tiketi zote kama unazungumza kuanzia VIP A, VIP B mpaka VIP C na mzunguko. Watu waje na akasemaje, hata kama wewe una ndugu yako si kesho anasema kwenda, mwambie aje kwenye kisima cha burudani, mwambie aje Taifa, mwambie aje kuangalia boli sambusa nyama nyama, boli ambayo inatiririka. Yaani kama wanaita ile vanilla ukinywa ile inafanya fanya hivi kidogo hivi, ndio kama Yanga. Sisi haturopoki, sisi tunazungumzia mpira wa Tanzania.
Sehemu gani unaomba iboreshwe zaidi kwenye mechi ya kesho?
Nikisema sehemu gani iboreshwe, na ndio maana nikasema awali kwamba sisi Yanga tuna kikosi kipana. Sisi Yanga wachezaji wote ambao wanacheza ndani ya Yanga ni wachezaji wenye uzoefu na wachezaji ambao wana experience. Yaani kukaa nje sio kama hujui, kukaa nje ni kupishana, kwa sababu mpira una wachezaji ambao ni chini 11, si ndio? Ndio washabiki wa kuamini sisi mashabiki. Sawa. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wa mwalimu, kikosi chake tulichokipanga mimi na imani nacho. Unaelewa, na ninamwamini na naiamini timu yangu kwa uwezo waliokuwa nao. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo ni Ijumaa, tumeanza dua leo mapema. Najua kuna misekule inapita pita kufunika funika, lakini sisi inshallah nikitoka hapa naenda zangu msikitini, naenda kusolia timu yangu, naenda kuiombea dua timu yangu. Panapo majaliwa inshallah kesho Jumamosi naomba hali ya yoyo kama hivi. Unaelewa, atapigwa mtu mpaka achanganyikiwe na hapa mimi niko hapa. Ushaona mtu anadegedege anafanya fanya hivi anaeleweki. Ndio sisi wana Yanga.
Hamna chuma ngapi?
Mimi naweza kusema mtani wangu kutokana kalichokoza. Umeelewa? Kesho pointi 3 na magoli yasiyopungua chini ya 6. Kwa nini nazungumza hivyo? Brother, nina kikosi kipana. Ukimwacha tu Pacome, kuna mtu anaitwa unamwita nani yule? Goldoza. Goldoza unajua nani?
Uliza na nani?
Unamjua Goldoza nani? Clement Mzize the Beauty. Hakuwepo lakini kesho anaanza. Jamani, waandishi mnajitoa sana, mnapambana sana kwa ajili ya Yanga. Hii ndio Yanga taifa la leo. Hii ndio Yanga ina appreciate Tanzania nzima. Wengine wamefuata ni mikia tu. Sasa umekula ng'ombe mzima afu mkia unacheza nyuma nyuma. Hii ndio Yanga naizungumzia. Asanteni sana.